CCM oye! Kwa kweli mtanisamee maana machozi yametoka, kwa sababu nafikiria, je, ingekuwa ni mimi naumwa alafu natakiwa nitembee, sijui nipande baiskeli, sijui sina hata hela ya bodaboda ya kunipeleka kwenye huduma. Niseme tu kwanza, huu mradi sina hakika kama serikali mngekuwa nao au halmashauri, iweje leo katibu wa chama wa kata hapa yeye ndio anaandika taarifa alafu anasoma? Kwa hiyo ina maana mradi huu uko tu mikononi mwa chama na chama kimetelekezwa, kimeachwa hivyo. Mimi naomba kuanzia sasa serikali chukueni jengo hili. Kama nitamleta kiongozi yoyote, taarifa itoke kwenu, wala sio kwa katibu wa chama, kwa sababu katibu wa chama alihimiza tu wananchi wakafanya juhudi zote, lakini serikali, huu mradi ni wa kwenu, na ndio maana mliuacha. Hata hiyo maelekezo, sijui fedha zimekuja kwa maelekezo, ni kwa sababu mliweka vipaumbele vyenu. Kama mngekuwa mmeweka hata hii ni kipaumbele, ingeingia kwenye document, alafu ingeletewa zamu yake. Kwa hiyo ndio maana nimeona katibu wa chama amesoma, yani iko tu kwenye ofisi ya chama, haiko serikalini.
Tuwapongeze wananchi wa hapa kwa uvumilivu waliopata, walio nao kwa jengo hili waliolisimamia. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili ingelikuwa limejengwa vibaya, sasa hivi tusingelikuta hapa lilipo. Lakini walijenga kwa ubora, kwa moyo, kwa sababu walikuwa wana uhitaji wa kutoka moyoni. Ndio maana jengo hili ndani ya miaka 10 na ngapi liko hivi. Kwenye halmashauri tunao mfuko wa jimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mfuko wa jimbo ule pia unaweza ukamegwa ukawekwa hapa. Tumeona sehemu nyingi mfuko wa jimbo unasaidia sehemu zingine, lakini ndio sehemu yake pia hii kwa wananchi. Tuwaondolee maumivu tuliowawekea kwa muda mrefu.
Kwa nini sisi halmashauri tulishindwa kuendelea? Kwa sababu jengo lilipojengwa mwaka 2009, sheria na kumbukumbu za halmashauri zilikuwa kipindi kile ulikuwa wananchi wanaanza, unafika usawa wa lenta, wanakuletea hela, unamaliza. Sasa kipindi kile wakabadilisha utaratibu kidogo. Walipobadilisha utaratibu, tulikuwa hatuna uwezo wa kuliendeleza. Hata fedha tulizokuwa nazo tulikuwa hatuna tena. Mimi sikuwa mwenyekiti kipindi kile, alikuwa Mheshimiwa Zamu. Akaja Mheshimiwa Celestine Yunde, akaja Mheshimiwa Mnyampanda, ndio na mimi ni mtu wa nne. Mimi ni mwenyekiti wa nne, ili jengo halijakamilika. Kwa ajili ya sheria tuna taratibu zake. Tunaanzaje kulimaliza? Ukileta hela ya serikali unaanza kuleta ugomvi. Kwa hiyo nikuombe leo, kwa sababu wewe ndio chama na ndio mwenye duka, sisi ni wasimamizi wa duka lako. Leo turuhusu tufanye jambo ili tuone tunatokea wapi.
Ndugu mwenyekiti wa mkoa na viongozi mlioandamana nao, kata ya Ngimu imejengwa na matawi 12 ya Chama cha Mapinduzi na mashina 102 yaliyosheheni wanachama 3383. Aidha, kata hii ina vijiji 4 vya CCM, ina vitongoji 27. Mradi wa kituo cha afya ulianza kujengwa mwaka 2009 kwa nguvu za wananchi ambazo zimegharimu Tanzania shilingi milioni 16 na kukamilisha usawa wa upauzi. Na kauli mbiu ya serikali kwa kipindi hicho ilikuwa ni 20% ya nguvu ya wananchi, na gharama za mradi ilikuwa ni milioni 80 kwa kipindi hicho ambazo serikali ingetushika mkono.